Familia ya Mzee Luvuzo.
Chazi, kwa nini unashindwa kukubaliana na ukweli?
Safari hii nitakuonyesha kwa nini bata huwa anaharisha.
Wewe ndo faraja yangu siku zote katika maisha yangu.
Thabiti ya mwanamke ni tabia, umetunzwa vyema na tena umetulia, huna papara wala hautumii hasira, unanielekeza mpaka na kuelewa maya, kwa hicho unachokicheza unanidekeza, unanipa rama.
Mimi naumwa. Mahali yetu ndo kama hivyo.
Mimi nalifahamu hilo mke wangu. Lakini si unajua mwenyewe alivyo tete mke wangu.
Sasa Mwaka, unataka mimi nifie hapa, si ndio?
Sasa mke wangu, mimi nifanyeje sasa?
Sio ufanyeje Mwaka, nipeleke hospitali, mimi nitakufa hapa mwenzio.
Nahitaji ukamuue Kapelo.
Ile kazi naweza kuifanya ila uniongeze kiasi cha fedha.
Mume wangu. Unajua nini? Yaani wewe unanipa faraja sana.
Nini tena? Ile kazi imeisha.
Wewe ni msichana mzuri, lakini uzuri wako unafujiwa. Kwa nini sasa usikubali ukaja kwangu sasa nikaendelea kukutunza, nikamiliki uzuri wako, nikaendelea kuutunza uzuri wako?
Shetani kama wewe huwezi kunibadilisha maisha yangu.
Mimi kukuka na kuzitaka. Kutekana rafiki yangu. Ndimecho ni nyago nene, rafiki yangu.
Mimi najua kama unanipenda, lakini mimi mwenzako kwangu umechelewa, kwa sababu mimi nina mtu wangu. Tumetokea mbali kweli.
Haijalishi, lakini kuna siku moja nitalala na wewe kitanda kimoja.
Atila pinga wangu tekuno tulonge gwegwe nane.